Hapa nipo na ndoto ya kuota mahindi. Unaota mahindi unakula, unaota mahindi yako shambani, unaota mahindi ya kupika, ya kuchemsha, ya kuchoma. Zote hizo zina maana kwenye ulimwengu wa roho na zinatofautiana maana yake. Lakini yote kwa yote, ndoto ya mahindi ni ndoto nzuri kabisa, haina ubaya hata kidogo. Uwe umekula iwe ikoje, lakini ni ndoto nzuri. Shika hilo kwamba ni ndoto nzuri. Ila acha nikupatie maarifa katika nyenzo tofauti tofauti. Mtu anapoota mahindi yako shambani, yamebeba, yako kwenye matete, yamekauka, ni muda wa kuvuna, mtu huyu anaonyeshwa utendaji kazi katika shamba la Bwana au nyumba ya Bwana. Ndio maana Biblia inasema shambani mwa Bwana pana mavuno mengi, lakini watendakazi ni wachache. Kwa mtu huyu anakuwa anaonyeshwa kabisa kwamba kuna wajibu wa kimungu anatakiwa kufanya, yamkini hajaufanya. Kwa muda mwingine unaweza kukuta mahindi mazuri ya kijani, yani kila mahali yamependeza sana. Ni Mungu anakuwa anakusemesha kwa habari ya kile kitu amekiweka ndani yako, ni kizuri, ni kikubwa, ni karama nzuri sana. Na kuna muda unasikia kuchemka kabisa, unasikia ndani mwako, lakini haujaanza kutenda kazi pasavyo. Yule mtu ambaye anaota mahindi yamekomaa kabisa, sasa yenyewe yamekomaa, yamekauka, mtu huyu anakuwa amefikia kwenye kiwango kikubwa zaidi cha utendaji kazi. Yaani maana yake ni mtu ambaye anachemkwa na utumishi wa Mungu. Anaweza akaamua hata atoke tu peke yake, anakuta watu wanaanza kuwashuhudia. Huyu ni mtu ambaye ana kiwango cha mahindi yaliyokomaa kabisa na kukauka. Kuna mwingine sasa yeye anaota anakula mahindi ya kuchoma. Mtu anayeota anakula mahindi ya kuchoma, kama ni mwanamke, ni mwanamme, anahitaji kuoa au kuolewa, kwa mimi namhakikishia, awe na sura mbaya, awe hajasoma, lakini ni muda ambao Mungu amemjibia kwamba anaenda kuolewa au anaenda kuoa. Mahindi ya kuchoma, zingatia hilo. Mahindi yaliyochomwa kwenye moto, unaenda kuoa. Lakini pia yako mahindi ya kuchemshwa. Mtu anayeota anakula mahindi ya kuchemshwa ni mtu ambaye kwenye mienendo yake ya kimaisha anaenda kufanikiwa. Yaani kama alikuwa anatafuta kazi, alikuwa anatafuta biashara, anaanza biashara, anafanya chochote kile ambacho atajihusisha cha uchumi, anaenda kufanikiwa. Na kuna mtu mwingine kabisa yeye anaota sasa anaunga, lakini unga wa mahindi. Mtu huyu huwa anazungumzishwa na Mungu kwa habari ya kuvushwa kwenye tabu fulani aliyokuwa akipitia. Na hii unaweza ukapata mrejeo wakati ule wa Yusufu. Ndugu zake si walitoka nchi yenye njaa, wakafika pale wakapewa chakula. Unadhani ilikuwa ni chakula gani? Kwa hiyo kuna vitu hapo Mungu anakuwa anakusemesha. Lazima ujue kwamba nimeota mahindi, lakini upande upi? Na kama umeota tofauti na hivi nilivyoelezea, unaweza ukatumia namba ya simu unayoona hapa ukanitafuta, nikakufasilia na nikaomba pamoja na wewe. Kwa namna yote ile nitakupatia maarifa, ili mradi shetani kwa awamu hii hataweza tena kupata nafasi ya kuwalaghai watu kupitia ndoto. Ninakupa maarifa haya, naitwa Pastor Philip Mbasha, lakini usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, kushare, kulike na comment. Vile vile kwenye link hapa chini unaweza ukaenda ukaigusa ukasubscribe pia kwenye channel yetu ya WhatsApp. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.